Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mafunzo, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, afisa uchaguzi, afisa ununuzi, watendaji wengine wa tume, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki wa mafunzo, mosi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuwepo hapa tukiwa wazima na wa afya njema kwa ajili ya kushiriki mafunzo muhimu ya usimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tunawashukuru nyote kwa kuitikia wito wenu na kufika hapa kwa ajili ya kushiriki mafunzo yatakayofanyika ndani ya siku 3 kuanzia leo mpaka tarehe 6 Agosti 2025. Pongezi kwa uteuzi wenu pamoja na uwajibikaji ambao tunatarajia mtaufanya. Pili, kwa niaba ya Tume Huru Taifa ya Uchaguzi, napenda kuwashukuru na kuwapongeza wote mlioteuliwa katika nafasi ya usimamizi msaidizi ngazi ya kata. Hongereni sana. Napenda pia kuwakumbusha kuwa uteuzi wenu utazingatia masharti ya kifungu cha 6 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa namba 1 wa mwaka 2024 na kwa kuzingatia uchapakazi na uaminifu. Ni vema tukatambua kwamba kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 74 kifungu cha 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndio yenye jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais, wa bunge wa Jamhuri ya Muungano, madiwani pamoja na wa Tanzania Bara. Kwa kuzingatia yaliyoelezwa awali kwamba nyinyi mliopo hapa mmeteuliwa kwa mujibu wa sheria na tangu tarehe ya uteuzi wenu mnao wajibu wa kikatiba na kisheria kusimamia, kuratibu, kuendesha uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Tanzania Bara kwa niaba ya tume katika maeneo yenu ya uteuzi. Ndugu washiriki wa mafunzo, dhamana mliopewa ya kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano pamoja na madiwani kwa Tanzania Bara ni kubwa, ni nyeti na ni muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Hivyo mnategemewa kuzingatia utendaji wenu, muwajibike ipasavyo katika kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume hadi hapo mtakapokamilisha jukumu hili la uchaguzi mkuu. Ndugu washiriki wa mafunzo, leo tupo hapa kwa ajili ya mafunzo kwa watendaji wa uchaguzi ngazi ya kata, ikiwa ni maandalizi ya kuwezesha utekelezaji ipasavyo kazi ya jukumu lililopo mbele yetu. Mafunzo haya yanajumuisha washiriki 28 kutoka kata 14 za Halmashauri ya Wilaya ya Momba ambao ni wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata. Nimearifiwa kuwa jumla ya mada 11 zitawasilishwa ambapo pamoja na mambo mengine mtapata fursa ya kubadilishana uzoefu na kujadiliana namna ya kufanikisha uchaguzi katika maeneo yetu na kujadiliana namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zitakazoweza kujitokeza katika hatua za uchaguzi. Kwa vile mnaosimamia uchaguzi kwa mara ya kwanza, ni mategemeo yangu kuwa mtajifunza kwa haraka na kupata uzoefu kupitia majadiliano, pamoja na kuwa kwa upande mmoja au mwingine wazoefu, mtatumia fursa hiyo kujiongezea maarifa mapya na kubadilishana uzoefu kwa washiriki wengine. Mambo ya kuzingatia. Ndugu washiriki wa mafunzo, wote tunafahamu kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kikatiba na kisheria ambazo hupaswa kufuatwa na kuzingatiwa. Hatua na taratibu hizo ndio msingi wa uchaguzi kuwa mzuri na wenye ufanisi, na hivyo kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko au vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Nachukua nafasi hii kuwaasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo na fuateni na utekelezeni maelekezo mbalimbali mtakayokuwa mnapewa au yatakayokuwa yanatolewa na tume. Ndugu washiriki, Kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda kusisitiza yafuatayo. Moja, someni kwa makini katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na ulizeni ili mpate kufafanuliwa kwenye maeneo ambayo kwa namna moja au nyingine pengine yatakuwa yana changamoto za kufahamu, ili kurahisisha katika utekelezaji wenu katika kazi ya uchaguzi. Vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya Tume. Jitahidini na mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na Tume. Washirikisheni wadau wa uchaguzi hususan katika maeneo ambayo kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na Tume ambayo wanastahili kushirikishwa. Fanyeni utambuzi wa vituo vya kupigia kura mapema ili kubaini mahitaji maalumu na vituo husika na kuhakikisha kunakuwa na mpangilio mzuri ambao utarahisisha uchaguzi kufanyika kwa utulivu na kwa amani. Mnavyopokea kutoka Tume, mnavihakiki, mnavikagua na kuhakikisha mnavisambaza kwenye vituo vyote na kila mkuu wa kituo apate vifaa vyote vya uchaguzi vinavyohitajika mapema. Wakati wa kuapisha mawakala, toeni taarifa mapema kwa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya Tume. Tuhakikishe siku ya uchaguzi mnaweka utaratibu utakaoweza kila kituo kupigia kura kufunguliwa saa 1 kamili asubuhi na kufanya mawasiliano na msimamizi wa uchaguzi au afisa wa uchaguzi pale ambapo ushauri utahitajika kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Ndugu washiriki, kuna jambo nataka kuwakumbusha kabla sijamaliza hotuba yangu. Kifungu cha 20 cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024 kinasema, na nukuu, kwa madhumuni ya sheria hii, mtumishi aliyeajiriwa, aliyeteuliwa au aliyeazimwa na tume kwa kipindi chote atakachokuwa anatekeleza majukumu ya tume atachukuliwa kuwa ni mtumishi wa tume na atatakiwa kuzingatia katiba, sheria, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani na sheria nyingine yoyote inayohusu utekelezaji wa majukumu ya tume. Mwisho wa kunukuu. Nimeinukuu kifungu hiki kwa msingi wa kuonyesha mambo manne yafuatayo. Mosi, kwamba tangu siku ya uteuzi wenu ninyi ni watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika utekelezaji wa majukumu yenu ya uchaguzi. Pili, kwamba utendaji na uwajibikaji wenu katika kipindi chote cha utumishi wenu wa tume mtawajibika kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na si kwa mamlaka nyingine isipokuwa jambo hilo litakapohitajika kwa mujibu wa sheria nyingine ya nchi. Tatu, kwamba taarifa zote za uchaguzi zinapaswa kutolewa tume kupitia kwa msimamizi wa uchaguzi na si vinginevyo. Aidha, itakuwa vinginevyo muwe na kibali kutoka kwa mkurugenzi wa uchaguzi au msimamizi wa uchaguzi. Na nne, kwamba simamieni viapo vyenu vya kutunza siri na kujitoa au kutokuwa mwanachama wa chama cha siasa katika kipindi chote cha uchaguzi. Hivyo, katika utekelezaji wenu wa majukumu, zingatieni matakwa na masharti ya kifungu hiki ili kuepuka kuonekana mnawajibika kwenye mamlaka nyingine tofauti na tume katika kipindi hiki. Ndugu washiriki wa mafunzo, kwa kumalizia ni wasihi mzingatie mafunzo mtakayopewa na mtoe uzoefu na Kwa kumalizia, na wasihi mzingatie mafunzo mtakayopewa na mtoe uzoefu wa usimamizi wenu katika siku za nyuma ili liwe somo kwenu sote katika utekelezaji wa majukumu tuliyopewa mbele yetu.
Baada ya maelezo haya, niwatakie mafunzo mema kusimamia kuratibu shughuli za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sasa napenda kutamka kwamba mafunzo ya siku 3 ya watendaji wa uchaguzi yanafanyika hapa Ndalambo nimeyafungua rasmi. Kura yako, jitokeze kupiga kura. Asanteni kwa kunisikiliza.